Komoni.
Dadu.
Mfalme wa ardhi yetu, hali inazidi kuwa mbaya sana. Mizimu imekasirika. Kadri tunavyozidi kuchelewa kufanya maamuzi, hali inazidi kuwa mbaya sana katika kijiji hichi.
Ni lile lile swala.
Ndiyo mfalme wangu. Mimi ni mganga Ndele amambo gavala wolo wolo mfalme.
Komoni.
Dadu, unaweza ukapita.
Binti mfalme. Binti mfalme. Binti mfalme.
Kwani huyu kijana anapatikana wapi?
Anaitwa Luta, kakake Diana. Anapatikana kule chini bondeni. Kwani kuna tatizo binti mfalme?
Tuondokeni.
Komoni.
Dadu.
Hivyo Amina, unajikuta nani haswa? Unajipendekeza kwa mwanaume ambaye hakutaki. Hujui kama Kelly ashaniambia kila kitu kuhusu wewe?
Hivi mimi na wewe ambaye anajipendekeza kwa Kelly ni nani? Alafu sikia nikwambie wewe binti wewe, sawa? Kelly hawezi kuwa na wewe. Kelly ni wa kwangu. Alafu labda nikwambie tu, Kelly tayari kashanitambulisha kule kwa mtoto wa mfalme. Kitu ambacho hukijui Wande. Kelly anakuchezea. Hawezi kuwa na wewe. Sijui unaelewa? Na kesho naenda kuanza kazi pale kwa mfalme.
Komoni.
Dadu.
Nimeitikia wito Tiger.
Mage. Swali langu ni lile lile. Vipi?
Tiger. Mara ngapi nimekuambia mimi sikupendi? Alafu mimi nakuheshimu sana. Wewe ni kama kakangu kwenye hii himaya. Maana umenisaidia kwenye vitu vingi sana. Hivi unadhani kwamba mimi siku nikiolewa hapa wa kwanza kuheshimika si ni wewe?
Mage, tambua kwamba wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana hapa kijijini. Hamna mwanamke mwingine niliyempenda zaidi yako.
Hapana kaka Tiger. Mimi ndoto zangu kwenda kuolewa katika kijiji cha pili. Hivi unadhani nikienda kuolewa kule nitaheshimisha familia yangu? Wataleta mali nyingi, Tutakuwa matajiri kwa sababu nimetokea katika himaya ya kifalme.
Mage, kuhusu swala la mali, hilo sio shida. Mfalme waga anatoa mashamba, nitawapatia wazazi wako.
Tiger, na ukiendelea kunifuatilia na kuniambia habari ambazo mimi sizipendi kabisa, nitaenda kumueleza habari hizi Malkia.
Mage, tusifikie huko.
Oh, utaki nifanye? Basi kaa mbali na mimi na ukome kunifuatilia. Wewe ukijiheshimu nitakuheshimu.
Komoni.
Dadu,
Jambo lililonileta hapa Mganga Ndele ni kuhusiana na swala la binti yangu. Najua mizimu ya kijiji hiki pamoja na mfalme wamelizia kumtoa kafara binti yangu, lakini mimi kama mama naumia sana, na ndio maana nimekuja kwako kukuomba ili uweze kunisaidia, kwani hakuna binti yoyote hapa kijijini ambaye tunaweza tukamkamata na tukamtoa kafara.
Malkia wangu mtukufu wa kaya hii, hilo ni jambo lisilowezekana, kwa sababu sio mimi mchaguzi, bali mizimu.
Kama utalifanikisha hili, basi nitakupa zawadi. Nina mashamba mengi sana hapa kijijini, nitakupa mashamba matano tena makubwa. Sihitaji kumpoteza binti yangu. Naomba ufanye chochote kile binti yangu aweze kusalimika.
Njia nyingine iliyobaki ni moja tu.
Njia gani?
Malkia, utolewe wewe.
Mimi?
Mimi ndio Mganga Ndele. Amambo wolo wolo Malkia.
Igambalila lyaliyu baba, igambalila lyaliyu mama, igambalila lyaliyu mama.
Vipi, umeweza kufagia? Nimefagia kidogo tu, nimeona nipumzike, maana nimechoka. Pole bwana, lakini mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka unishauri. Jambo gani tena? Kuna kijana nampenda sana hapa kijijini. Kijana gani tena? Tiger. Abi, unajua Tiger ni kijana wa ovyo sana. Ni kijana ambaye ni muuni muuni hapa kijijini. Kwa sababu ya kazi anayoifanya kumlinda mtoto wa mfalme, anawapenda wanawake wengi. Kwani hujasikia habari zake? Alafu ujue hata mimi amenitongoza mara nyingi sana, ananifuatilia. Kwa hiyo kwa hapo Abigaili, sikushauri. Sawa. Muuni, kijana wa ovyo, Mage, utanisaidia?
Komoni.
Dadu. Vipi?
Mbona unaonekana hauna nuru kwenye uso wako?
Kaka, Keli ni mwanaume ninayempenda sana. Lakini licha na kumpenda, kumjali, kumthamini, lakini yeye hanipendi.
Una maana gani?
Kuna mwanamke anampenda sana na sio mimi kaka. Alafu isitoshe amemtambulisha kwa wafalme.
Keli. Uga Keli. Uga. Ina maana humpendi mdogo wangu. Unampotezea muda eh? Usijali mdogo wangu. Nitakwenda kuongea naye, sawa?
Sawa kaka.
Usiwe hivyo. Njoo.
Komoni.
Dadu. Hivi Diana, huoni mwenye bahati kupendwa na mtoto wa mfalme? Hivi vitu ni adimu sana. Hivi huoni nikikuoa mimi, mama yako, kaka yako wataishi maisha mazuri? Au huoni kwamba hii ni bahati kubwa sana ijawahi tokea? Mabinti wengi wananililia, wananitamani, lakini mimi nimeelekeza maisha yangu kwako. Acha kunisumbua basi. Mimi nakupenda Diana.
Hao wanawake unaowazungumzia ni hao wanawake wengine, sio mimi Diana. Alafu kwa nini unapenda sana kutumia cheo chako kuwataka wanawake wengine au kuwapata wanawake? Ha? Sasa nikwambie, mimi Diana siko tayari kwenda ambako moyo wangu haujapenda. Unatumia madaraka yako kuwapata wanawake wengine, ila mimi Diana sio kama hao wengine. Nitakapompata ninayempenda, basi nitakuwa naye, mwanaume atakayefuata mila na desturi ya kijiji chetu, na sio wewe Dani.
Komoni.
Dadu.
Uga Keli. Uga! Hata siku moja sijawahi kubali kushindwa. Na sitokubali maisha yangu yote mpaka naingia kaburini. Nisikilize Keli. Nina mambo hayo mawili. Jambo la kwanza, unamchezea mdogo wangu. Unamfanya kitenesi. Unapita katika mishipa ya hisia yake. Ukiwa unamwahidi vitu vingi utamfanyia, lakini umtimizie. Ina maana unakwenda kinyume na mimi Keli. Wewe ni ndugu yangu. Unaponikosea mimi, lazima nikuchane ukweli, ili siku nyingine nikija nimebadilika hii sura. Basi maamuzi yangu ambayo nitayafanya kwako yawe maamuzi ambayo mimi na wewe tutakuwa tumekubaliana. Jambo la pili, Keli, nenda kwa huyo mwenzako huyo. Nenda kwa huyo ambaye ana akili kama za kwako. Nenda kamwambie, mfikishie taarifa. Wao si wanakubali tu. Wao wamekubaliana na hali hapa kijijini inayoendelea, si ndio? Mnalizika kwa sababu kule sisi wana kijiji tunapeleka mazao kutokana na kipimo ambacho tumeandaliwa, si ndio? Ila kwetu sisi tunaumia. Mazao yanakauka, mvua hazinyeshi kwa wakati, Madimbu yale kwenye maji yanakauka, Mnaona tu kawaida tu. Miti pia inapukutisha majani yake, ila mnalichukulia kawaida tu. Sasa fikisha ujumbe kwamba hatutokubali wanakijiji tuharibikiwe, tuje tufe njaa, tuje kufa kwa kuteseka. Wafanye namna.
Ndugu Magenego, mimi nimekuelewa sana. Na kuhusu swala la kuongea na ufalme, nadhani nitaongea nao, limeshaisha. Wao nielewa sana. Punguza jazba.
Uga. Uga Keli.
Mama,
Mwanangu,
nimechoka mamangu. Mtoto wa mfalme ameshakuwa kero kwangu. Yaani sina amani, sina raha. Naombeni basi mfanye kitu, mimi nimechoka.
mwanangu Diana, punguza sauti, watu wasije wakakusikia. Hujui ni bahati mwanangu?
Mama, mimi simpendi na wala simtaki kabisa kwenye maisha yangu.
Mwanangu, huyu mtoto wa mfalme atakuja kubadilisha maisha yetu hapa nyumbani. Atatupa mashamba, atatupa ng'ombe, tutakuwa tuna heshima hapa kijijini. Na mimi nataka nionekane, niitwe kwenye vikao vya kifalme. Maisha ya kila siku kweli mwanangu.
Ah, mama mimi hapana, sitaki.
Komoni.
Bado
Karibu Malkia.
nina shida na mfalme, naomba mnitie.
Sawa Malkia wangu.
Komoni.
Dadu,
Mfalme wangu, kama kuna namna yoyote ya kubadilisha maamuzi, naomba mbadilishe sasa. Naumia sana, najisikia vibaya sana.
haiwezekani. Hii ni mila na desturi ya kijiji chetu. Jinsi unavyoumia wewe na mimi naumia hivyo hivyo. Ni jambo mizimu ikiamua inatakiwa litekelezwe.
Mfalme Zugu, nisikilize basi.
Kaka, hivi ikatokea mtu anakunyima amani, furaha, anakufanya ukawa ni mtu ambaye hauna amani, hivi mtu kama unamfanyaje?
Yaani mtu anakukosesha wewe raha na amani. Na mbona sisi, mimi pamoja na mama, tunaishi na wewe vizuri? Kuna kasoro gani ambayo nimefanya upande wako dadangu?
Kaka, mtoto wa mfalme anikosesha sana raha, yaani kiasi kwamba mpaka ninashindwa nifanyaje. Huyu mtu kaka amekuwa akinishikashika, nikikutana naye njiani kila siku jambo hilo moja namkatalia, lakini hanielewi. Imekuwa imefika mahali sasa ninakosa amani. Kwa nini mtu ambaye simpendi anilazimishe? Afu isitoshe nimemwambia mama, naye mama inaonekana yuko upande wa mtoto wa mfalme. Sasa ninashindwa nimwambie nani kakaangu, ndio maana nimekuja kukuelezea.
Nisikilize dada yangu, wewe usijali.
Mimi nipo hapa, siwezi kukubali we dada yangu ukose furaha ya moyo wako na amani. Nitakachokifanya, nitafuata wazee wa baraza la kijiji, nitazungumza nao kuhusiana na swala lako wewe pamoja na mtoto wa mfalme. Hii haiko sawa kabisa, na usijali, labda mimi niwe nimefariki au sipo kwenye hichi kijiji, utateseka na kuonewa.
Hata hivyo kakangu, mimi ndoto yangu ni kwenda kuolewa kijiji cha upande wa pili. Hiyo inawaletea hata nyie heshima pia. Utakuwa unasema na mdogo wangu yuko ng'ambo ya pili, nafunga safari kuja kunisalimia. Pia wale wa kijiji cha pili hawana tabia za ajabu ajabu wengi wao. Mi naona itawaletea nyie heshima, hata mimi pia. Au wewe kakangu unaonaje?
Unachosema uko sahihi sana dadangu, na acha nikuahidi, heshima yako nitailinda, iwe usiku iwe mchana, na thamani yako ni kubwa sana kwangu dada yangu, maana jinsi mama yetu alivyotulea. Na usiumie sana kuona mama anakuwa upande wa mtoto wa mfalme. Wazazi wengi walioko kwenye hichi kijiji wanajisikia fahari sana familia zao zikiwa karibu na familia za kifalme. Ondoa shaka, mimi niko pamoja na wewe. Na kuahidi hiyo ndoto yako itatimia kwenda kuolewa kijiji cha pili. Kuwa na amani. Sawa dada. Kuwa na amani.
Komoni.
Dadu.
Karibu binti mfalme.
Unaweza ukasimama. Luta nimemkuta?
Hapana binti mfalme. Ametoka. Kuna tatizo?
Hakuna shida yoyote. Ila akirejea naomba umpatie ujumbe wangu kwamba binti mfalme alikuja hapa kumuulizia.
Sawa binti mfalme. Kaka, unatoka?
Ndio natoka.
Una jambo gani na binti mfalme?